In today's show, we travel to the land of a thousand hills, Kisii County, whose climatic conditions favors almost all types of fruit farming. Kisii is mostly known for its vast production of numerous varieties of bananas, as well as avocados and the juicy sweet sugarcane that is mainly consumed by people. Meet Charles Nyakango Nyamarama. Charles is an ex-policeman turned renowned farmer in Nyangena, Nyamira County. Charles farms fruits, tea, poultry and cattle on one area of his farm, and on the other area, he farms maize and beans, mostly for subsistence use.
Umemaliza kupalilia ile mandizi? Haya, sawa.
Charles started his fruit farming venture in the 1980s when he was still a young boy in primary school. He got the motivation to practice fruit farming from his love of eating fruits.
Nilianza kupanda tuseme tangu 1984 ndio nilianza kupanda hii mambo ya mandizi. Na iko mtu mmoja wakati nilikuwa nafanya kibarua, nilimpatia shilingi 200 akampandia migomba 20. Sasa hiyo ndio sasa nimeanza kufanya rotation hivi. Sasa ndio naenda kupanda mpaka sasa tu hivi. Wakati imezeeka na badilisha tu narudisha inakuwa chini. Hii ni kipawa ya kuzaliwa naye. Mimi nikienda mahali popote, nikiona mtu amefanya kitu, mimi nashika tu hapa hapa. Kama hizo wakati nilikuwa nakaa nje mahali nilikuwa nafanya kazi, nikiona kitu kizuri hata kama nikiwa wapi, lazima nilete mpaka nyumbani. Sasa hiyo ndio nimezaliwa na hiyo mafundisho nilitoka na mamangu mzazi. Ndiye alinifundisha nikiwa mdogo. Alinifundisha kupanda miti. Sasa kusaidia wakati unahitaji pesa. Sasa ni kutoka, si kusema ni mti fulani peke yake, hata hii matunda, mti yote tu. Sasa nikaanza kufanya hiyo kazi. Sasa napanda vitu yote sasa. Hivyo ni nini, nikipata kitu mahali popote, bora naona itakuwa na faida, naleta mpaka hapa.
Some of the banana varieties grown in Kisii County include the Candy Apple banana, Cavendish bananas, Grand 9 and tissue culture varieties, as well as the lady's finger bananas. Apple bananas are exceptionally sweet, hence their other name, Candy Apple banana. They usually grow well in cool and wet areas. Their flesh is firm and has a slight pinkish-whitish tone. The sweet, moist fruit is perfect for snacking or using in desserts. Cavendish bananas are the most common variety. They are usually long and slightly sweet. They normally go from underripe and still firm mellow yellow to riper deep yellow with a brown spot. Grand 9 is also another common cultivated banana and a source of commercial Cavendish bananas. The fruits of the Grand 9 variety are very delicious to eat, and the fruit has a longer shelf life as compared to other native varieties. The lady's finger bananas are smaller and sweeter than the milder Cavendish. They can be consumed when ripe or cooked before they ripen. Though they have different names, almost all bananas are similar in appearance, as they have a fairly starchy texture with a mildly sweet flavor. The other common characteristic that most bananas have is the ability to keep ripening after they have been plucked from the trees. When it comes to planting the banana plant, Charles explains that a farmer needs to dig a hole measuring 90 by 90 centimeters. Although this may vary depending on the availability of water in dry and semi-arid areas, it is recommended to use larger holes measuring 90 by 90 by 60 centimeters.
Sasa wakati nataka kwenda kupanda hiyo ndizi, kwanza nachimba shimo. Niko na mfanyikazi yangu hapa, hiyo naona anaendelea kufanya kazi hapa. Ndio tunakuja na yeye tu tunachimba shimo kama futi 3 square hivi. Wakati tumechimba hiyo shimo futi 3 square, tunaleta mbolea kama debe moja. Tunaweka huko chini. Tunarudisha mchanga kidogo ile top soil. Kwa hiyo kuweka ile red soil haiwezi kukua vizuri. Ile top soil tunaweka huko chini. Halafu na tunachanganya pamoja na ile mbolea. Halafu baadaye tunaweka tunapanda ndizi, tunaweka mchanga kidogo. Sasa hapa tunaanza, sasa inaanza kukua tu pole pole, tunaendelea kupalilia, tukirudisha mchanga kidogo kidogo, lakini ikitosea tukiona imeshika vizuri, tunaacha tu sasa inaanza kukua peke yake.
Watu wengine tunasikianga hii ndio mbegu, lakini wakati wa kutoa unaitoa aje ndio
Nachimba tu chini kabisa.
iko inakwanga separate?
Na kuanga separate kwa chini inajitokeza tu kwa mama yake tu hivi. Sasa natoa hiyo kambegu pole pole tu hivi. Wakati iko na mizizi yake. Sasa tunapatia mtu anapanda au anapanda kwa shamba yangu.
Unajua kuna wakati wengine unaambiwanga ukitoa hiyo mbegu unafaa uiache idry, hizo roots zidry, alafu ende upande. Sasa hii ukitoa hiyo mbegu unaipanda immediately ama unafanya aje?
Sisi ile kitu tumezoea tunatoa ile mchanga yake yote. Alafu ile mizizi yake kubwa tunakata tu kidogo tu hivi. Kwa ajili ndio aanze kutoa yake fresh tu, si ile ambayo ya zamani. Tunakata tu hivi ikiwa si sana, kiasi tu hivi. Na tunatoa ile mchanga yake sasa ndio kama after one day ndio tunaenda tunapanda tu hivi.
To get a good anchorage, a sucker or a cone with the eyes facing upward should be placed 30 centimeters deep in the planting hole. When planting bananas in rain-fed conditions such as Kisii, farmers are usually advised to grow the plants only on the onset of the rains. Spacing of the banana plants normally depends on the soil fertility and the availability of water.
Challenge si kubwa sana. Shida tu ni wakati upepo inakuja ndiye naangusa ingine na ingine. Sasa ndio tuseme challenge ni hiyo tu peke yake. Lakini haina shida mingi. Haina shida mingi.
Some of the diseases that affect the banana plant include nematodes, banana wilt, moko disease, and leaf spot.
Sasa kama kwetu tuseme hii climate ya kwetu hivi haina ugonjwa yote. Hatuna ugonjwa. Wakati season moja tu ndio kwa mbegu hakuna. Wakati ndizi imetoa ndio unakuta kamoja tu hivi. Wakati wa barafu ndio unakuta ndizi kama moja tu mbili ndio imeungua tu hivi, lakini si hatuna shida ya ugonjwa.
Inaungua matawi ama ni mgomba?
Hiyo ndizi ya ukura tu hivi moja tu, matawi hatuna shida. Hakuna siku tunakuanga na shida ya matawi.
So ni ndizi peke yake hiyo fruit.
Ni ndizi peke yake moja moja tu ndio. Tuseme wakati kama hii tissue ndio unakuta moja moja iko na shida wakati wa shida tu hivi.
Crops such as coffee, maize, beans, and sweet potatoes can be intercropped with the banana crop for the provision of shade, especially at the establishment stage. Fruit trees like avocado, jackfruit, and pawpaw are normally established to the plantation as a source of fruit and also serve as windbreaks.
Niko na avocado zingine siko hapa, ile tunaita grafted. Tuseme sasa kama hii sasa, tuseme kama hii sasa ni ile grafted hii. Tutaweza kusika moja tu sasa, hii iko karibu, hii imeiva sasa.
Imeiva.
Iko tayari kukula sasa. Ukiona imeanza kuwa nyeusi tu hivi, sasa ni kuonyesha imeiva hii, hata hii.
Ikiiva inakuwa yote ina change color ama inabaki tu kwa green?
Inakuwa green tu hivi. Sasa ni wakati imeanza kuwa nyeusi kidogo, hii ni kuonyesha imekomaa.
Iko ready.
Iko tayari kwa kukula. Sasa ukichukua kama mbili tatu hivi, after 2-3 days unakula hii.
Most of the avocado trees in Kisii County were grown in the early 1970s. Hence, a large number of farmers who have grown avocado trees do not know the variety they have planted on their farms.
Hii nilipanda, it was 2015, 2015 ndio nilipanda.
2015.
Nilitoa upande wa Moro huko. Sasa nilitoa kama sita. Sasa nimepanda kando kando, iko zingine hapa juu na zingine ziko upande ule mwingine. Sasa hiyo haina season. Sasa inaendelea wakati sasa hii matunda imekaribia kukua na inaanza kutoa matunda ingine. Sasa nakula continuously. Hii ndio uzuri wake.
So haina seasons tuseme ina.
Haina season. Sasa wakati wa jua kali, sasa wakati ile mvua ilikosekana, si mimi nilikuwa nakula hata saa hiyo naona zimeendelea kukula tu hivi. Sina shida. Kwa hiyo si kuwa na shida ya kukosa hii chakula. Sisi tunaendelea kupata tu throughout the year.
Siri ni nini ndio hiyo mti haiendi juu kabisa?
Sasa ile grafted haiendi juu. Hiyo ni matunda ambayo ni aina yake. Sasa haiendi juu, inaanza kutolea matunda ikiwa mfupi. Haiendi juu, sasa ndio uzuri wake. Na huko ndani iko green. And tena very sweet. Kama mafuta tu Blue Band.
Okay.
Sasa hii ni miti ingine tu ya grafted.
Okay. Sasa hiyo grafting, unajua watu wengi hawaelewi grafting ni nini. Tuambie kidogo kuhusu grafting na unaipanda aje hiyo mti?
Sasa hiyo grafting ni mti ambao ni avocado ile ya kienyeji inakatwa, unapanda kwanza hiyo wakati imeanza kukua kutoka chini. Unaweka hii, unakata ka top ya hii.
Alafu unaunganisha. Wakati unaunganisha tu hivi sasa inaenda kukua hapo. Wakati imekuwa tu hapo naenda unatoa hapo chini sasa unaenda kupanda kwa mizizi yake. Kwa ajili ukichukua tu hivi ukiunganisha tu hivi, wakati imeanza kutoa matunda matawi yake mingi, unaona sasa hiyo kidonda imekwisha. Imeunganisha sasa inakuwa mti mmoja. Sasa ndio unatoa hapo mahali waweka nasali, unapeleka kwa shamba. Sasa wakati inaanza kukua sasa iwezi kuwa ndefu kama ingine ya kienyeji. Kwa hiyo inaonekana inamalizwa nguvu. Sasa iwezi kukua mti kubwa. Nilipanda 1964.
Na mpaka sasa hii iko.
Mpaka saa hii hata inatoa matunda very sweet, tena ni ile yellow. Inakuwa round, inakuwa curved. Hiyo curve sasa inakuwa kubwa sana, hata ni siuzi hapa sana sana locally hapa natumana, yuko mtu wangu yuko Mombasa. Namtumia tu hivi anauza avocado moja ni 80 shillings.